Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu yangu, nakukaribisha tena kwa mara nyingine tukikumbushana yale ambayo yanahusiana na mwezi huu wa Ramadhani na hasa katika hili kumi la mwisho ambalo tumelifikia. Ndugu yangu, khairun min alfi shahr, bado tunauzungumzia usiku huo wa Lailatul Qadr. Usiku huo ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Usiku huo ni bora zaidi kuliko miezi 1000, yaani kwa maana ibada inayofanywa ndani ya usiku huo ni bora sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko ibada zinazofanywa ndani ya miezi 1000. Ndugu yangu, Abu Huraira radhiyallahu anhu anasimulia, anasema dhakarana Lailatul Qadri inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alitutajia usiku wa Lailatul Qadri au alitukumbusha usiku wa Lailatul Qadri kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema kam madha min ash-shahr, akasema jamani, ni masiku mangapi yamepita katika mwezi? Tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi ni masiku mangapi yamekwisha pita? Faqulna, tukasema madha 22 yauman, tukasema masiku yaliyopita ni masiku 22. Wabakia thamanin, na yamebaki masiku 8, kwa maana siku 8 zimebaki na zimekwisha ondoka siku 22. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema mjumbe wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, la bal madha 22 yauman wa baqiya sab'un ash-shahr 29 yauman faltamisuha laila, yani lailata thalith wal ishirin. Mtume akamwambia hapana, bali masiku yaliyopita ni siku 22, zimepita siku 22 na masiku yaliyobakia ni masiku 7, yamebakia masiku 7. Mwezi una siku 29. Akamwambia hivi, mwezi una siku 29, hivyo tafuteni katika usiku, kwa maana anasema usiku wa 23. Tafuteni usiku wa 23, kwa maana itafuteni Lailatul Qadr. Ndugu yangu, usiku wa Lailatul Qadr kama zilivyokuja baadhi ya riwaya, tunatakiwa kuutafuta katika masiku ya witri 23, 25, 27, 29. Masiku ya witri ndio masiku ambayo tunatakiwa kuutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Na Bi Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, ikiwa kama nitajua inaalimtu, nikajua huo usiku wa Lailatul Qadr, madha akulu, niseme nini? Mtume akamwambia, unachotakiwa kusema ndani ya usiku huo, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma, e Mola wangu, innaka, hakika wewe Mola, afuwun, ni msamehevu sana, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, basi nakuomba unisamehe mimi. Haya ni maneno mazuri, ni dua ambayo tunatakiwa kukariri sana ndani ya hayo masiku ambayo tunaitafuta Lailatul Qadr. Ndugu yangu, na ubora wa huo usiku Mtume amekwisha itangaza akasema, man qama lailatal qadr imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote yule anayesimama usiku wa Lailatul Qadri kwa imani na kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Usiku huu ni mmoja tu, usiku mmoja ambao kabahatika kuupata wa Lailatul Qadr, kwa sababu usiku wa Lailatul Qadr ni usiku mmoja, lakini masiku ya kutafuta ndio hayo masiku ya witri. Sasa akiupata huo usiku mmoja, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Ni kheri kubwa iliyoje ndugu yangu, kheri kubwa iliyoje! Yule atakayenyimwa kheri hii, atakayekosa kheri hii, kwa hakika amekosa kheri zote. Ndugu yangu, masiku ni machache sana, kama ilivyokuwa mwezi wenyewe wa Ramadhani, ayyama maadudati, masiku yake ni machache, lakini pia hata hayo masiku ya mwishoni kwa ajili ya kuuendea usiku wa Lailatul Qadr ni masiku machache sana ndugu yangu. Tujipinde ndugu yangu, tuamke usiku kwa ajili ya kutafuta usiku huo wenye cheo, usiku wenye malipo makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hupokea toba sana kwa waja wake. Malaika wanateremka wengi ndani ya usiku huo. Allah hupokea msamaha wale wanaomuomba msamaha, Allah hupokea msamaha kwa wingi ndani ya usiku huo, usiku uliokuwa tulivu, usiku wenye kheri nyingi. Ndugu yangu, si la kukosa hilo. Tusipange kukosa, tupange kuupata. Kila mmoja apange kuupata usiku huo. Amka masaa machache, dakika chache, muombe Mola wako, msujudie Mola wako, mtaje Mola wako, mtake msamaha Mola wako, lia kwa Mola wako, kwa sababu ni usiku uliokuwa bora sana. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kupata kheri za usiku huo na kuupata usiku huo. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.